Victor was always the smartest guy in every room.
Answer me, Victor! Did you do this?
Hell answers to me. For I am Doom.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja Avengers Doomsday Special Look. Na kiuhalisia hii special look imetupa information fulani hivi, umeona vitu gani hasa vya kutarajia katika movie inayofuata ya Avengers aka Avengers Doomsday. Na kwa ujumla hii trailer yetu ilitupa information gani hasa umeona kuhusu movie inayofuata. Na kama wewe ni mara ya kwanza kabisa ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na sini ya kwanza tupeleka moja kwa moja katika nchi moja hivi Ulaya Mashariki inaitwa Latveria. Na kwa mbali kabisa tunamuona mchizi wetu Dr. Von Doom akiwa ndani kabisa katika Castle Von Doom, au kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili kasri ya Von Doom. Na kiuhalisia tukiangalia kwa mbali hapa tunaona kama kuna uchawi fulani hivi wa rangi ya kijani. Na kumbuka sasa katika ulimwengu wa MCU wachawi wengi wanatumia rangi mbalimbali hivi. Mfano mzuri kabisa ni mchawi mmoja tunamuita Scarlet Witch ambaye rangi yake ilikuwa rangi fulani nyekundu. Umeona mpaka hapo? Na tunafahamu kitu kimoja kwamba mchizi wetu Dr. Von Doom sio mchawi tu, umeona mpaka hapo, ni kiumbe fulani au ni mchizi fulani ambaye anatumia nguvu ya uchawi pamoja na nguvu ya teknolojia. Unajua kwamba ni kwamba sasa ile rangi ya kijani ambayo tunaona hapa ni uchawi fulani hivi ambao unazunguka katika hii kasri. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa katika movie yetu umeona tukatambulishwa wachawi wa Latveria aka Latveria Witch. Na kwa washikaji ambao washafanikiwa umeona kuangalia story ya Dr. Von Doom, alizaliwa wapi, alikuwa nani, tunafahamu kitu kimoja kwamba mamake mzazi naye pia umeona alikuwa ni mmoja wa wachawi wa Latveria. Kwa bila shaka yani katika movie yetu lazima tutaona tumuona ujio wa Latverian Witches. Umeona mpaka hapo. Na vile pia inasemekana kitu kimoja kwamba hawa wachawi wa Latveria watakuwa ni watu fulani ambao tunawafahamu. Umeona mpaka hapo. Kwa hatujui sawa wachawi watakuwa ni wachawi gani. Umeona mpaka hapo. Na vile pia itakuwa ni kama version au variants ya watu ambao tumewaona katika dunia namba 616. Na swali linakuja, je, umeona katika wachawi watatu, umeona au wachawi wengi kabisa wa Latveria, je, mmoja wapo atakuwa ni variant ya Scarlet Witch? Umeona mpaka hapo. Kuna maswali fulani ambayo hadi sasa hatuna majibu yake. Ila jua tu kuna watu ambao tutaona ambao tuliwaona katika dunia namba 616. Na pia tukaona hapa umeona rangi ya Marvel katika nembo ilikuwa ni rangi ya kijani. Kwa bila shaka yani hii ni reflection umeona au muonekano halisi kabisa wa Dr. Doom yani katika movie ya Avengers Doomsday. Na vile vile pia kwa mbali tulisikia sauti ya mtoto mzuri huyu umeona kutoka kundi la Fantastic Four ambaye tunamuita sasa Sue Storm aka Invisible Woman. Na hapa umeona inaonekana kitu kimoja kwamba Sue Storm alikuwa akimfahamu Dr. Doom alikuwa ni nani. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo sasa ina confirm kitu kimoja kwamba Dr. Doom anatoka katika dunia namba 828 kama tulivyoona katika movie Fantastic Four First Steps. Umeona mpaka hapo? Na anavyoonekana sasa Sue Storm anamfahamu vizuri kabisa kwa undani kabisa Dr. Doom alikuwa ni nani. Umeona mpaka hapo? Na hii ina confirm kitu kimoja, umeona ile storyline ambayo tuliiona katika movie ya mwaka 2007, umeona ya movie Fantastic Four The Rise of the Silver Surfer. Na katika ile movie tulipata story moja kwamba Sue Storm, Mr. Fantastic pamoja sasa umeona na mchizi wetu Dr. Doom walikuwa ni marafiki hawa na walikutana chuoni na wajamaa wote walikuwa ni wanasayansi wazuri kabisa. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba kulikuwa na love triangle fulani hivi. Yani in short Sue Storm alikuwa ni demu wa zamani umeona wa Dr. Doom, umeona kabla ya Sue Storm kuamua kuchagua kuolewa sasa na Mr. Fantastic. Umeona mpaka hapo Reed Richards, umeona. Kwa hiyo inavyoonekana vile vile pia katika movie yetu hii umeona version ya MCU kuna uwezekano mkubwa kabisa maybe Sue Storm alikuwa ni demu wa zamani wa Dr. Doom, we don't know. Umeona mpaka hapo. Kwa maybe story inaweza kuwa ni hiyo. Na vile pia Sue Storm akaanza kueleza kitu kimoja kwamba da, yani huyu mchizi Dr. Doom alikuwa ni mtu mzuri kabisa, umeona, yani alikuwa na tabia nzuri, kind, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya inavyoonekana kuna vitu vilimtokea, umeona Dr. Doom. Na inavyoonekana maybe kuna uwezekano mkubwa kabisa, umeona familia yake ilipotea, yani mke wake pamoja na mtoto wake, umeona mpaka hapo. Na Sue Storm alisema kitu kimoja kwamba huyu jamaa yani umeona Dr. Doom aliamini kitu kimoja kwamba okay alikuwa kapotea, umeona yeye anavyoonekana alikuwa ni mtu ambaye kawa broken kabisa, yani mind yake imekuwa broken, na hatujui kitu gani hasa ambacho kilimfanya sasa mchizi wetu mind yake ikawa broken ikafikia hatua kufanya vitu ambavyo anavifanya katika movie yetu inayofuata ya Avengers Doomsday. Na inavyoonekana sasa ni story fulani hivi umeona ambao Sue Storm alikuwa akiwaambia watu wa Avengers na vile pia alikuwa akiwaambia watu wa X-Men, kwa sababu kama tulivyoona ni watu wa Avengers pamoja na watu wa X-Men.
Wataingia katika mgogoro yani, na inavyoonekana watu pekee umeona wa kuwa katikati na kuwaambia ukweli kuhusu maisha ya Dr. Doom watakuwa sio wengine ni washikaji kutoka dunia namba 828 aka Fantastic Four, kwa sababu wanamfahamu vizuri kabisa Dr. Doom alikuwa ni mtu wa aina gani. Na pia tuliona kuna picha fulani hivi ya mtoto pamoja na mwanamke ambaye Dr. Doom alikuwa akiiangalia. Kwa bila shaka hii picha inakuwa ni reflection fulani hivi ya mke wake pamoja na mwanae. Na vivyo pia inaonekana kitu kimoja kwamba mission yake yote ya kudestroy universe, umeona mpaka hapo, inaweza ikawa iko motivated, umeona, baada ya kuwapoteza familia yake, umeona mpaka hapo. Na vivyo pia hapa napata zile vibe fulani hivi za movie ya Spider-Man Into Spider-Verse, pale Kingpin alipofanya mpango fulani wa kutengeneza collider au mashine fulani ambayo inaweza kutengeneza portal ambayo itatengeneza kama alternate universe, umeona, kwa ajili ya kuwapata mke wake pamoja na mwanae. Kumbuka katika ile movie Kingpin naye pia alipoteza familia yake. Kwa hiyo concept ya Multiverse pamoja na Kingpin inaweza kufanana pia na concept ya Multiverse pamoja na Dr. Doom. Kwa hatujui story itakuwa vipi yani. Na sini inayofuata tuliona mji fulani wa New York bila shaka, na bila shaka mji wa New York utakuwa katika dunia namba 616 yani, na huu mji ulikuwa umeharibiwa vibaya kinoma. Kwa hatujui sasa kuharibiwa kwa huu mji ni kwa sababu ya Dr. Doom, umeona, au ni incursion kama incursion, umeona mpaka hapo kuna maswali fulani ambayo hatuyajui, ila pia tunaona kuna maongezi fulani hapa, umeona, kati ya Dr. Doom aka Victor, kwa sababu ndio jina lake halisi kabisa Victor Von Doom, pamoja na mchizi wetu Reed Richards. Na inavyoonekana sasa pamoja na Reed Richards alikuwa akimuuliza Victor ni kama hii kitu ambayo tunaona hapa kaifanya yeye yani, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana ni uhusiano wa Victor na Reed Richards ulikuwa ni mzuri, yani inaonekana wa jamaa walikuwa ni marafiki kabisa ukiona kabisa. Na Reed Richards alikuwa kama akimuuliza maswali fulani Victor, yani inakuwaje mchizi wangu, umefanya nini yani, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana kabisa Victor Von Doom yani alikuwa yuko mbali kinoma, yani inavyoonekana yani roho yake iko very cold yani ukiangalia katika macho yake kabisa mchizi yani yuko mbali kinoma yani, yani ajali ishi yote ambayo anaifanya yani kila kitu ni shagala bagala yani. Na hapa pia tunaona kuna msemo mmoja muhimu sana ambao Dr. Doom aliusema, na huu msemo na hisi unaweza kuwa ndio msingi mkubwa kabisa wa stori yetu katika movie ya Avengers Doomsday. Na jamaa alisema kitu kimoja kwamba watu wote ambao tunaona hapa wanaishi katika maisha ambayo wameyaiba. Yani in short sasa either walitakiwa kufa, umeona, au wanaishi maisha ambayo hayastahili, yani umeona mpaka hapo. Kwa hapa itabidi turudi nyuma tena, umeona, katika Infinity Saga. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa, umeona, katika ile movie ya Endgame kuna vitu wa jamaa watakuwa wameviharibu yani. Au sasa kitendo cha mchizi wetu Captain America, umeona, kurudi nyuma ya muda kwenda katika timeline nyingine na kuishi na Peggy Carter na kuzaa mtoto, kitu pia inaweza kama imetubua Multiverse. Au umeona hii issue ya Love, mtoto wa God the God Butcher, umeona, kuzaliwa tena katika eternity kama tulivyoona katika ile movie ya Thor Love and Thunder. Na vile vile pia maybe kuna uwezekano mkubwa kabisa, umeona, Sue Storm aka Invisible Woman alikufa katika ile movie Fantastic Four, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, umeona, Franklin Richard mtoto wake huyu umeona alimfufua tena, kwa hiyo kitu ikatibua Multiverse. Au umeona issue ya Loki kuishi tena ndani ya TVA, kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba Loki alifariki katika movie ya Endgame, umeona mpaka hapo. Kwa watu wote ambao tunaona hapa wanaishi katika maisha fulani ambayo sio yao, yani maybe walitakiwa kufa, umeona, au maisha yatakiwa kuwa kivingine kabisa, umeona mpaka hapo. Kwa mchizi umeona akaona maybe labda hao jamaa wastahili, kwa nini hao jamaa waendelee kuishi, umeona, lakini familia yangu pamoja na mke wangu umeona wao wamekufa yani, umeona mpaka hapo. Au maybe umeona issue ambayo imetokea kwa hao jamaa ikatibua Multiverse kiasi kwamba ikasababisha mke wake na mwanae kufa, umeona, au labda ikasababisha story nyingine kabisa. Kwa ni kitu fulani ambacho hadi sasa hatukijui yani. Na story yote ambayo nimekuambia hapa ni story ya jamaa wa Avenger katika ulimwengu wa MCU kupitia dunia namba 616. Na yes, X-Men wana issue gani hasa hapa? Umeona mpaka hapo. Kwa binafsi naamini kitu kimoja, umeona, movie pekee ambayo tuliona wa jamaa wa X-Men walicheza na muda ni movie fulani ambayo toka mwaka 2014 kama sikosei, ya movie ya X-Men, umeona, Days of the Future Past, umeona mpaka hapo. Na katika ile movie nao pia hawa jamaa wa X-Men walicheza na muda, umeona, kwa ajili ya kujiokoa wao, kwa sababu in the future yani umeona kuna viumbe wanaitwa Sentinels ambao waliwaua hawa jamaa, umeona mpaka hapo. Kwa kitendo cha kubadilisha past kikasababisha wa jamaa X-Men waendelee kusurvive in the future. Kwa hiyo inaonyesha kitu kimoja kwa maisha ya jamaa X-Men na maisha fulani ambayo yani hawakustahili kuishi, umeona mpaka hapo. Kwa pia inaweza kuwa sababu ya mchizi wetu Dr. Doom nao pia sasa umeona kusababisha incursion ya dunia namba 828, ulimwengu ambao yeye katoka, umeona, pia ulimwengu wa MCU pamoja na ulimwengu wa X-Men. Kama tulivyoona katika ile trailer kuna dunia tatu hapa.
Na dunia zote tatu hizi zimecheza na muda, umeona mpaka hapo. Na maybe baada ya kucheza na muda ikasababisha, umeona, vitu fulani ndani ya multiverse ambavyo visababisha sasa familia ya mchizi wetu kupotea, au inaweza kawa wivu tu, we don't know hadi sasa. Kwa hii ndio mtazamo wangu mimi, kwa sababu vile vile pia tuliona kuna sini moja hapa ambapo mchizi wetu huyu na Dr. Doom, umeona, aliamua kufufua vile viumbe vinavyoitwa Sentinels, umeona mpaka hapo, vije, umeona, na kuangamiza watu na maybe kuangamiza X-Men, kwa sababu Sentinels wana uwezo wa kunusa ile jini X ambayo inaishi katika binadamu fulani hivi, umeona, ambao tunawaita jamaa mutant aka X-Men. Na kwa bahati nzuri tushapata cast, umeona, ya movie ya X-Men inayofuata katika ulimwengu wa MCU ambayo itatoka mwaka 2028. Ila jamaa nitawavunja vunja vizuri kabisa, umeona, baada ya kuvunja vunja movie inayofuata ya Spider-Man, umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia tumeona hapa, umeona, Mungu wa radi huyu, umeona, Thor alishindwa kabisa kupambana na mchizi wetu Dr. Doom. Kwa inavyoonekana mchizi wetu yani ana nguvu moja ya ajabu kinoma. Na vile pia kuna sini moja ambayo tuliona Magneto alikuwa akilia. Na kwa washikaji ambao wameangalia movie zote za X-Men tunamjua vizuri kabisa Magneto ni mtu mmoja ngangari, mtu mmoja kauzu kinoma. Kwa mchizi mzee wetu kutoa chozi hapa inamaanisha mzee mzima Dr. Doom katika hii movie yani ana power fulani hivi za ajabu yani, au incursion mzee mzima yani itaharibu vitu fulani ambavyo da yani vitamfanya mchizi wetu alie yani. Umeona mpaka hapo, kwa hatujui ni issue gani. Kwa ujumla ni special look ilikuwa iko vizuri, imetupa hint mbalimbali, umeona, kuhusu story gani hasa kuitarajia. Kwa kama kuna issue fulani ambayo umeiona ambayo mimi sijaiona, unaweza kuamua utoe comment hapo chini, umeona, ili tu discuss wote yani kujua issue gani hasa nimeimiss na issue gani hasa ambayo wewe unaifikiria inaweza kutokea katika movie yetu ya Avengers Doomsday. Na kwa washikaji wa movie ya Spider-Man, maybe wiki ijayo nitaifanyia kazi, ila kesho nitajitahidi tumalizie Lanterns, baada hapo tuingie katika TV show ya Lanterns na kumalizia Silo pamoja na From kabla tujaingia sasa katika movie ya Spider-Man. Kwa washikaji wa Spider-Man, niweni radhi kidogo, nipeni nafasi kidogo niwatee madini yani. Umeona, kwa review ambazo zinafuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.